Take one and action.
Florian Lawrence, kiukweli experience ambayo niko nayo mjini, sina hakika kama nawe pia unalifahamu hili ya kwamba ukiweza kusema tu action, happy, na mengineyo, tayari umekuwa ni producer naye kwa upande wako. Ili swala la maproducers pamoja na madirector, wewe unalizungumziaje?
Ya kuhusiana na swala la director, Tanzania tuna madirector, lakini kiukweli madirector wengi ambao tuko nao kwa sasa sio professional. Kwa hiyo tuna madirector ambao wanajiita wengine madirector lakini sio director. Kwa hiyo akishacheza filamu moja, filamu mbili, akitoka pale anakuwa yeye director. Kwa hiyo kama ukijua kabisa hapo huna director. Director ambao wamesomea, inawezekana wapo ambao wamesomea lakini hawafanyi hizi kazi kama tunavyotakiwa tuzifanye, ambazo wanatakiwa wachukue nafasi yao kama director. Kwa hiyo asilimia kubwa ambao wanafanya kazi ya directing ni wale ambao hawajaingia darasani. Wapo ambao wanafaa kutumia vipaji, wanasema kwamba tunatumia vipaji, lakini vipaji vile vile ukiwa na kipaji kwenye fani kama directing lazima uwe na elimu, kwa sababu director ni ndo mwenye filamu, automatically ndo mwenye filamu. Kwa hiyo filamu inapoharibika ni kwamba director ndo anatakiwa ashikwe shati. Msanii akiigiza vibaya, director anatakiwa ashikwe shati. Editing ikieditwa vibaya, director, yani kila kitu, hata shots zikipigwa vibaya, kwa sababu kila kitu ambacho kiko kwenye production director ambaye anatakiwa akijue kwamba hii shot iko sawa, huyu mchezaji anacheza sawa, kila kitu ambacho kiko mle ndani. Kwa hiyo asilimia kubwa hatuna madirector, tunaweza tukasema hatuna madirector, lakini wapo, ila hawapati zile nafasi au hawajaamua kuingia. Wale ambao wamesomewa wanaona kabisa kwamba fani ya direct Tanzania kwamba haina maslahi. Na kweli ukiangalia director kama mtu ambaye kasoma anakuja kukutana na msanii ambaye yeye anaigiza, yeye ndiye analipwa hela nyingi sana kushinda director. Kwa hiyo end of the day kwamba madirector ambao wameingia darasani ambao wanatakiwa wanajua wanachokifanya wanakataa kuingia kwenye hiyo fani, wanaamua kukaa pembeni. Msanii ambaye anajua kwamba mimi nimecheza filamu mbili tatu anaamua kuwa mimi ndo director. Sasa hapo ndo ukawa kujua kabisa hapo hatuna director, tuna mwigizaji tu ambaye anajifanya director, lakini hajapata kipengele kimoja ambacho cha darasani, kwa sababu director anatakiwa ajue vitu vyote vyote ambavyo unavyojua kwenye production A to Z, bila kujua angalau hata kwa kidogo, hata kidogo tu, ajue editing, ajue directing, ajue kuandika script, ajue light, ajue shot zote, yani kila kitu anatakiwa akijue. Lakini madirector wengi unaweza ukashangaa cameraman anaenda kwenye location, cameraman ndo anakuwa director. Yeye anajipigia shot ambazo anataka yeye. Yeye anakaa kule ndani, yeye kazi yake ni kusema action, cut. Kwa hiyo madirector wengine ambao tuko nao ni wale ambao tunasema kwamba ni wa cut and action basi.
Hilo limeeleweka vizuri. Twende kwenye upande wa hawa script writers wetu. Kwa upande wao, uandishi wao unauonaje?
Tunachoongelea kwamba hamna story mpya on the world now kwa sasa hivi, ambayo kwa akili yangu inavyonituma kwamba hamna story mpya, story zote zimeshachezwa. Kinachotakiwa ni kwamba hengo gani ambayo utakayoitumia. Hila tu ambacho kinachotumika ni kwamba watu ambacho sasa hivi ambao tunaita ma script writer, hatuna ma script writer kwa asilimia kubwa. Mimi najua hatuna ma script writer. Ambao tunao wengi sana ambao wanasema kwamba na vipaji ni wale ambao wanatengeneza miswada, kwa sababu miswada na script ni vitu viwili tofauti. Mtu anakuja na mswada wake, mimi nishatoa miswada mingi tu. Mtu anakuja na mswada wake anasema ni script, ukiangalia automatically ni mswada. Na script yenyewe ukikuta kama script ina vitu vingi sana, na hamna mtu ambaye anaandika script ambaye anaweza kutoka kule akaja akaonyesha kwamba mimi hapa ndio script ambayo nimeandika. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini script nyingi sana ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania ni kwamba ni miswada, sio script. Kwa hiyo anaenda naangalia filamu ambayo imetoka nje, anafikiria kwamba watu wengine hawajaiangalia, alafu yeye anaikopi kama ilivyo. Wakati mwingine ile inatakiwa kwamba unapoangalia filamu alafu ukapenda idea, make your ideas. Umepata idea ile, lakini tengeneza idea kwako wewe mwenyewe kutokea pale, kwa sababu hamna story ambayo itakuwa ni mpya. Lakini usiige, usifanye copy and paste kuanzia mwanzo kila kitu ambacho unakifanya, kama mwanzo alivyocheza mtoto si na nini, kila kitu unacheza kama kilivyo. Hapo ndio inaonekana kwamba unaiga, kwa sababu story kama ni story ya mapenzi ni mapenzi, yatacheza milele, ndio yale yale. Engo ndo akakutumia wewe, ndio ile ambayo itakusaidia kwamba uonekane story yako ni mpya, au itaonekana kwamba wewe ni mtaalamu wa kuchange vitu fulani. Kwa hiyo hata tunavyoangalia kwa mfano nani tamthilia za Kifilipino, tunaangalia nani tamthilia za Kifilipino zote zinafanana, lakini wanatumia engo gani? Ukiangalia wanabadilisha tu engo tu kidogo tu.
Wanaendelea kukuteka tu, lakini ukiangalia kitu ni kile kile ambacho kinachoongelewa, hakuna mabadiliko, hamna nini, hamna nini. Kwa hiyo sisi ambacho tunatakiwa na sisi tukifanye sio kwamba tuchukue film tuna copy na kupaste. Ndio maana nasema kwamba mimi kuna wakati nilikuwa naandika script sana, lakini nilikuwa naandika script, lakini naweza kasa nilikuwa naandika miswada kwa sababu nilikuwa sijui script ilikuwa inaandikwa vipi. Nilikuwa najifaa kama mimi na mimi najua kuandika script, ni mtaalamu wa kuandika script, lakini siku moja nikabahatika nikaenda kwenye seminar ya John Ribau kwa Twitter kwa ajili ya nani seminar. Nilienda kule nikasoma script jinsi inavyotakiwa itengenezwe. Mtuongea pale nikasema kwamba mimi I'm not a script writer. Nikajikataa mwenyewe kwamba mimi sio mwandishi wa script, kwa sababu laws za kuandika script hakuna anayezifuata. Wote tunakurupuka tu. Mtu anakija na idea yake kichwani, basi anakaa kwenye kompyuta anaanza kutype. Lakini ukianza kumuuliza kwamba okay, umefanya survey, umefanya uchunguzi kuhusu hii kitu ambacho unachokiandikia, umefanya, yani hakuna mtu anaifanya, yeye anatumia tu akili yake, anakaa amejiandikia, amekaa ameandika, ndo mwisho wa siku anakopi kutoka kwenye filamu nyingine. Kwa hiyo hajatumia akili yake, hajatumia ubunifu wake, hajatumia uchunguzi wake kwamba hiki nikifanyeje. Mwisho wa siku tunasema kwamba ni script writer. Script writer ni wachache na asilimia kubwa Tanzania hakuna script writer kwa sababu hawafuati laws za kuandika script. Kama wangekuwa wanazifuata nafikiri hakuna kitu ambacho kingekuwa kinashindikana. Usingekuwa unaona kama story imekopi mfanya nini, hakuna. Na ni gharama kubwa sana kuandika script. Sisi mtu anaandika script anakuambia unaleta, anakuja na script ya 200,000. Script ya 200,000. Unajua gharama kutengeneza script, kuiandikia script au kuitafuta script au hii mpaka ije ikamilike script, gharama zake ni kubwa zaidi kushinda ambayo nafikiria. Na nafikiri ambacho kinachangia kwa asilimia kubwa kwamba watu wakopi na kupasi ni kwamba ni gharama, kwamba watu wanashindwa kuaccommodate zile gharama, kwamba wanaamua kukopi kule wanaweka, afu mwisho wa siku filamu inakuwa haina thamani kwa mtu yoyote, kwamba mtu akiangalia siku moja, mwisho wa siku anaona kabisa ah, mimi nimeshaiona bana, au kitu gani, hamna kitu kipya. Kwa hiyo inatupwa chini. Kwa hiyo anakuwa hawezi kufuatilia. Kwa sababu na director wa director wetu tunawajua. Madirector wetu ambao tuko nao wengi sana ni wale ambao ni creative director. Kwa sababu kama una director ambaye hawezi kujiongeza, kujua kabisa kwamba hii script iko sawa, iko sawa, yeye anachukua kama ilivyo ulivyomletea, na yeye ana copy and paste anaweka kwenye visual. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna kitu ambacho kinachofanyika.
Take one and action.
Asante Florian Lawrence kwa maelezo yako mazuri, lakini maelezo yako mazuri yatatimia pale tu ambapo tutakapokuja kuiona White Chair kupitia Take One ya Clouds TV. Je, haya ambayo umeyazungumza kuhusiana na udhaifu uliopo kwa madirectors wetu, producers pamoja na script writers kwenye White Chair likoje? Next week keti na mimi katika Take One ya Clouds TV, tutaidadavua kwa marefu yake na mapana yake. Tuko pamoja na bwana huyu Florian Lawrence kwa kuiangalia kwa mapana yake. Je, ufundi wake katika hili timamu au si timamu? Asante kwa kuichagua Clouds TV kwa sasa na kwa leo pia. Nadhani tutakuwa la zaidi sina mpaka wiki ijayo pia. Asante kwa crew nzima, asante kwa producer wangu bwana Mihayo, asante kwa cameraman wangu bwana mmoja ambaye kiukweli afya inazidi kuimarika siku hadi siku, lakini tetesi ndizo nazo ni kwa sababu ya safari za Serengeti Fiesta na soon zinakuja mwanangu. Aitwa nani jamaa? Raymond nani? Ana jina lake mwenyewe KA. Asante bwana Raimondo kwa nguvu na muda, kwa hilo limekuwa vizuri zaidi, na asante kwa wote ambao mmeshiriki katika ufanikishaji wa utengenezaji wa Take One kwa leo. Mimi naitwa Musa Hussein kwa niaba ya Zamaradi Mketema. Puf, ciao. Mpaka next week tena.
Take one and action.
Asante kwa kuichagua Clouds TV. Mimi naitwa Musa Hussein kwa niaba ya Zamaradi. Eti imetamka manne Ray. Mchepuko. Si, yako matatu. It means kwamba nimemaliza.